Wagombea wengi wa nafasi za uongozi wamedaiwa kusahau kuinadi ajenda na namna ya kuendesha sekta ya utalii hapa nchini kwa kutofahamu mchango mkubwa wa ukuzaji uchumi unaofanywa na sekta hiyo. Kukua na kustawi kwa sekta hiyo kunategemea kuwepo kwa mipango ya utoaji elimu kwa jamii, kuwa na mwamko wa kutembelea na kulinda vivutio vinavyopatikana nchini. Kutoka Arusha, Emmanuel Kalemba anaripoti.
Tembelea hifadhi uzawadike ni kauli mbiu inayotajwa na Shirika la Hifadhi za Taifa katika kuhamasisha Watanzania kutembelea hifadhi zilizopo kwa lengo la kujionea utajiri unaopatikana hapa nchini. Akizungumza jijini Arusha, makao makuu ya Hifadhi za Taifa, meneja uhusiano wa shirika hilo Pasco Sheltete amesema wananchi wanapaswa kupima ajenda za wagombea katika kushughulikia masuala muhimu ya kitaifa likiwemo suala la utalii.
Utalii na uhifadhi ziwe ni mojawapo ya ajenda zao wanaposimama kwenye majukwaa. Wote mnatambua kwamba utalii una mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu.
Katika kampeni hii tunalenga wale ambao wanaenda kwa ajili ya shughuli ya utalii tu, wale ambao ni watalii. Kwa maana hiyo tunaangalia ongezeko kubwa sana la Watanzania katika kampeni hii.
Sirili Ako ni katibu mtendaji wa chama cha wakala wa utalii hapa nchini. Amesema ni muhimu kwa wananchi kwenda kutazama na kuona fursa zilizopo katika sekta ya utalii ili kujifunza na kuona namna ya uwekezaji.
Tunawaomba sio tu kutembelea hizo hifadhi peke yake, ni pamoja na kuangalia fursa za uwekezaji. Nikisema hilo, kama wadau tuko tayari kuendelea kufanya kazi na TANAPA na tutaendelea kutoa ushirikiano wowote ule utakaohitajika.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wametoa maoni yao na sababu zinazopelekea wananchi kukosa hamasa ya kutembelea vivutio vilivyopo hapa nchini.
Utalii hapa kwetu tunatangaza kwa nchi za nje, ila kwa hapa kwetu imekuwa kabisa matangazo ya kuvutia watu waende kwenye vivutio vyetu hakuna kabisa.
Wajengee mazoea ama utamaduni wa kutembelea mbuga za wanyama. Kuna maajabu saba ya Afrika na dunia yanapatikana hapa kama Ngorongoro, Kilimanjaro, vitu vizuri tu ambavyo vinapatikana katika nchi yetu, lakini cha kushangaza Watanzania wengi hawatembelea maeneo.
Tanzania ni nchi tajiri kwa kuwa na vivutio vingi na inakadiriwa kuwa karibu asilimia 23 ya ardhi ya Tanzania ni sehemu ya hifadhi. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.